Ijazie nuri Ilahi Rabbuka, izidi nawiri ulikafaidika.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Aya ya pili katika surati Al-Fatiha. Rabbil Alamin, Allah mtukufu ni Mola mlezi wa viumbe vyote. Al-Alamin ni ulimwengu wote kwa namna zake, ikiwa ni ulimwengu wa majini, ukiwa ni ulimwengu wa binadamu, ukiwa ni ulimwengu wa wanyama, ukiwa ni ulimwengu wa maji, ukiwa ni ulimwengu wa chochote unachokijua wewe. Fakullun umamun mukhtalifa, kila kimoja viko ni umma tofauti tofauti. Kwa maana hiyo basi Allah mtukufu ni mlezi wa viumbe vyote hivi katika maisha. Na maana ya haya, alla takhafa ayuha linsan, usiogope ewe mwanadamu, tawakkal ala Allah, mtegemee Allah mtukufu, irji ila Allah, rudi kwa Allah mtukufu, i'tamidi ala Allah, mtegemee Allah mtukufu, ud'u Allah azza wa jalla, muombe Allah mtukufu peke yake, kwa sababu vyote ambavyo wewe unaogopa, ikiwa ni ufakiri, ikiwa ni maradhi, ikiwa ni wanyama, ikiwa ni majini, ikiwa ni wachawi, ikiwa ni mfano hayo yote, vyote hivyo viko chini ya saitara ya Allah mtukufu, viko chini ya ulinzi wa Allah mtukufu. Wama tashauna illa an yashaa Allahu rabbul alamin, na hakuna mtakacho nyinyi wanadamu isipokuwa kila kitakacho Allah mtukufu, na hakuna anayeweza kumdhuru mwanadamu wala kumdhuru mwanadamu mwingine yoyote isipokuwa mpaka atake mwenyewe Allah subhana jalla jalalu. Kwa hivyo ndio kama ilivyokuja katika surati al-Baqara ya kwamba nyinyi hamwezi, yani wanadamu hawezi kumdhuru, wama hum bidharrina bihi min ahadin illa biidhnillah, na hakuna anayeweza kumdhuru mwingine isipokuwa kwa idhni yake Allah mtukufu. Ala kulli hali, tumtaje Allah mtukufu na turejee kwake Allah mtukufu na tumtegemee Allah mtukufu na turudi kwake Allah mtukufu, ili atukinge na kila shari za dunia na balaa za kila namna. Kutoka Sumbawanga, Tanzania, Abu Muslim Alghammawi.
Faidika kama mwezi na makundi kawakibu, kwa kuwa hauchomozi ila zote zitaghibu.